Watu wangu, sijui mmeshindaje huko, habari za masiku. Haya, tukiangalia huu Bravo vile alivyo na huu ujeuri wake. Unajua kuna watu wengine kwa hii dunia hawajawahi amini kama kuna Mungu. Yaani huwa wakitajiwa jina la Mungu ama wakiambiwa Mungu yuko, wanakuangalia ni kama ambayo umetoka Pluto, ni kama umetoka planet nyingine, wanakuangalia ni kama yani hawaamini kitu kama hicho. Tukiangalia hizi messages vile huyu mtu wao huyu ambaye tukiangalia tayari ndio ni mganga wao ambaye unamuona anasema anamuona yuko kwa giza, akimwangalia kwa kioo yuko kwa giza. Hiyo giza ambaye anamuona nayo ni maombi ya watu ambao wanaomba, na ndio maana haezi onekana vizuri, ndio wanamtafuta tafuta hivyo. Anasema tunakutafuta, tunakuona kwa kioo uko kwa giza. Sijui utoe maski, sijui ufanye nini. Si ndio? Sasa Bravo ako na hii ujeuri yake, yani ako na hii energy ya kujua kwamba atatoka tu. Anajua hawa waganga wao kama vile walivyokuwa wakifanya huyu jamaa huyu anaitwa Masai. Kumbukeni Masai, hata wakati Charles alikuwa akijaribu anazunguka naye, Charles alikuwa anasema mimi sijawahi zunguka na mhalifu namna hii. Nikizunguka naye nikitaka kumshutu nasikia roho moja inaniambia amwache tu, mwache tu, mwache. Na tukaona Masai mwenyewe vile alivyokuwa akizunguka, yuko huku yuko huku, mara shikwe, mara ndio huyu antoka, yani yuko kila mahali. Ile uganga yao wanaofanyiwa ndio huyu ajua atatolewa ndani, atatolewa ndani. Haya. Sasa pia nina shukrani zangu kwanza pia kwa Freddy kumleta ili aje wasome Deva, wasome hizi message, tuanze kuangalia angalia tujue hawa watu wengine kama wakina MCA hawa. Juu huyu mtu ambaye anafanda hawa watu, mwenye anasimamia hawa watu, tushasikia sana ni OCPD akitajwa sana huyo OCPD. Na Dev pia ujicompose, tunakuelewa pain unasikia, hata ule mtu mwingine naye haezi vumilia. Haezi vumilia manake Bravo alitesa babako, tukiona tulilia wengine, tulikosa usingizi kwa yale aliyokuwa akifanyia babako. Tunaangalia, unasikia ma messages zinasema ule mwanamke ambaye alishikwa yuaumwa sana ni kama yeye ataka kuzaa. Can you imagine? Can you imagine? Imagine ukiwa uwaumwa uzalie, wanapeleka watu kwa shimo. Hata ni nani atakayemkata hiyo placenta kumseparate na mtoto? Unaona hiyo vitu imeniumiza. Sasa ni nani atakayemsaidia huyu mwanamke kuzaa? Ni nani atakayemtoa hiyo placenta amseparate na mtoto? Baridi litaingia mtoto, mama mwenyewe pia ataingiwa na baridi. Na huko kuketi mahali pamoja ukiwa umezaa, yani hawa kina Bravo hawa jamani hawa. Mambo mengine yani hata ni makubwa, madogo yana afadhali. Sasa huyu Bravo huyu vile anavyojisikia hivi, akijisikia hivi vyote hivi ni sawa. Dev pia anaongea point. Dev anaongea point, anasema huyu mtu ni kumalizana na yeye, manake utakuja kujuta siku moja. Sasa nina swali, haya mameseji ambayo wanayasoma hapa kwenye simu. Freddy alikuja juzi jana ya jana akisema alivyofungwa hivi, tangia alivyofungwa ni hivi hivi, hajafunguliwa. Sasa hizi message ni back and forth. Kuna zile zingine wana text back and forth ni za zamani Kwa sababu sasa ukiangalia hapa kuna ile inasema tunasikia umeshikwa, tunasikia umeshikwa. Na vile tunasikia umeshikwa na try kukutrack sikupati. Unakuta zingine alikuwa anajibu, zingine anajibu. Sasa anapewa simu ama ni zile za kitambo ama ni za zamani mbele ashikwe. Haya, tukiachana na hiyo tukirudi kwa huyu ya Charles huyu. Charles yeye aliingia, alikubali kuingia box ya kuhongwa hiyo hela. Alikubali kuingia kwa ile box ya kuhongwa hiyo hela. Kwa sababu Charles tunamjua vile alivyokuwa kulingana na vile alikuwa anaongea hata mamaka akisema Charles ni mtu alijua Mungu tokea zamani. Sasa akakubali kuchukua hizo hela, ndio hizo zikafanya nini? Hata gari, hizo hela ni za damu. Ona vile watu wanavyolia. Ona kama mwanamke aliyoko na mimba huyu ambaye ataka kuzaa huyu.
Hata ni kama ashaza tayari. Niambie haya yote watu wanaopitia, watu wanatoa mafigo zao, watu wanauawa. Sasa sikia, watu wako wengi karibu 50 ambao ule jamaa yosema hawatatoshea kwa hilo shimo. Sasa hawa watu wote, niambie familia ngapi inatoa machozi? Watu wangapi wanaotoa machozi kwa ajili ya watu wao? Alafu hela kama hiyo Charles ingekusaidia na nini? Imagine. Yaani vile alibetray watu, yani ona ule upendo ambao watu walimpa, ule upendo walimuonesha, wakamuonesha, wakampa imani yote, yeye akakwenda chukua hiyo milioni 2, kuchukua tu gari hivi likapata ajali barabarani. Niambie. Alafu hiyo haimpi funzo, bado tena huyo huyo yuenda jiingiza kwa hiyo mambo. Sasa Charles, hapo ulipo umesoma, umesikia message zikisomwa na unajisikilia we mwenyewe ya kwamba Bravo alikuwa ya kuvuta karibu ndio ajue vile atakuua polepole. Kwa hivyo mmekuwa mkifanya kazi na mtu ambaye atakuangamiza anytime. Alafu wewe ndio huyo pia bado wauliza upelekwe Vietnam ukaenda kafanya kazi huko. Na mtu anakupangia kukuua polepole. Maanake adui wako ukitaka kumweza vizuri lazima umjongeshe karibu na wewe. Awe karibu na wewe ndio ummalize vizuri. Sasa yeye wakakusongeza karibu ndio wakumalize vizuri, wewe hata ndio huyo ndio unazidi. Hata ulifanya vizuri kukimbia mbio kumsaidia. Ulifanya vizuri kukimbia mbio kumsaidia, manake sijui ungeregea nyuma mkaanza kukabiliana na hao watu, sijui kungeendaendaje. Sasa unapangiwa kuuawa, wewe mwenyewe Charles umejionea na macho yako mawili na masikio yako umeyasikia wakisoma ma message ya kwamba walikuwa wakusongeza karibu ndio uwawe. Sasa hapa wanapigia mahesabu cha nani Fredi wetu, wanasema wao pia huyo mwingine naye pia tunamuona, tunamsoma movement zake zote, tunaziangalia, tunaona kule kota anakokwenda na tutadili na yeye pia, watu wamchukie na yeye aje kufanya kazi na wewe hivi karibuni. Fredi tutakutia kwa maombi na haitafikia vile inafika. Na ni hivyo watu wangu. Hapa ni kuanza kuombea Fredi, mipango wanaompangia isifaulu, na tena huyo Bravo kule aliko pia vile wanavyomshika hivi, vile ako huko pia, na tuzidi kuomba Mungu manaka asije akajifungua ama asije akapumbaza hawa madawa ya hawa watu ikawaingia hawa maofisa wakasalitiana wakamfungulia akaondoka. Manake wajua akiondoka huyu kutakuwa hatari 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 mbaya zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Manake yale anayoyapitia anayasoma tu, anayaandika chini tu. Simuona vile anavyocheka na Jekeli pale, anavyocheka Deva akimgusagusa yuacheka tu. Na amezidi kusema hii neno ya kwamba ubaya wenu hamtaki kuelewa. Ubaya wenu hamtaki kuelewa. Hamtaki kuelewa. Yaani hati hawataki kuelewa ya kwamba yeye ni spirit. Yeye si mtu. Hakuna vile spirit huwa yashikwa na mtu. Spirit ni spirit, huwezi kuishika. Hata ukijaribu kuijongelea ina disappear. Sasa ule mganga wake alivyomwambia yeye atakuwa ni spirit, mbona akashikwa? Ndio unaona kuna watu ambao hawaamini kama Mungu yuko. Kwa sababu Mungu ndio alitenda haya yote. Tukiangalia unajua ni Mungu ndio alifanya haya mambo. Can you imagine hawa hawakuwa na gani yao? Na Deva alikuwa mbaki na risasi moja. Na hata hiyo risasi moja ndiyo alikwenda malizia kwa huyu nani? Huyu aliyekuwa amebeba babake. Not huyu mwenye ni huyu aliyekuwa amebeba babake. Si ndio huyu jamaa mwenye alikuwa amebeba hapana. Kuna mwingine huyu aliyekuwa na nani huyu? Alimalizia kwa huyu nani? Huyu anaitwa nani? Huyu nani huyu mfalme huyu. Unaona? Haya. Sasa Fredi akawa mbaki na mbili. Niambie hizo mbili zilizokuwa zimebaki, na hawa walikuwa Charles ndio huyo na Bravo ndio huyo. Kama zao zingekuwa wako nazo na zimejaa ingewezaje? And then Bravo mmemwona vile alivyokuwa na nguvu. Mungu ndio alifanya haya mambo yote mpaka ije ifike hiyo siku hawakuwa na zao. Unaona? Na Mungu akatenda pia, wakaenda na ndolo. Pale walivyokuwa wakikabiliana kwa maji, kama si ndolo pia na nguvu za ndolo, ndolo nguvu kama ndovu. Ndolo ndio huyo. Sasa hiyo yote kama Mungu hakutenda hayo yote, akafanya hayo yote, na ndolo pia kutumia akili yake kwenda kutafuta juu wao kina Fredi wakiwa huko hawakumtuma ndolo kwenda kumtafuta huyo ofisa mwingine.
Ndio leo mwenyewe akapeleka nani afisa Jared hospitali, akatumia akili yake ya kwenda kutafuta ofisa, akaenda kupata hawa marine. Ndio huyo akaja kufanya nini? Kusaidia, seme huyu anatutatiza sana huyu. Yaani hata ndio ni bahati leo. Unaona? Sasa ndio leo na akili zake Mungu akatenda hayo mambo yote, ndio ikaja kufikia vile ilivyofikia. Huyo huyo Mungu mmoja aliyofanya hayo ndio atazidi kufanya hao watu wengine wako linked kwa hii mambo watazidi kushikwa shikwa hivyo hivyo, kwa sababu vile message zinavyosomwa ndio Freddy vile anavyochukua manamba na ndio vile wanavyoenda kutafutwa huko. Unaona? Ndio iwe sasa hivyo, kwa sababu hata Freddy alisema mara ya kwanza tuweze anza kuua watu hivi, lazima tutafute tujue au ni wanani wanawasponsor, ni wakina nani. Na unaona manamba ndio hizo zinachukuliwa, watu wakienda kufatwa. Devu, vumilia. Vumilia kaka, kwa sababu tunajua ile unayopitia, lakini unajua ni vile Freddy ni rafiki yako. Angekuwa ni hao ofisa wengine ambao hawakujui hawa, hautawapeleka vile unavyopeleka ukisema wafanye hivi, watakuambia huwezi kutufunza kazi yetu, hauwezi kutufunza kazi yetu. Unaona? Haya. Sasa maombi tu yaliyoko hapa ni Brava asije akatolewa huko ndani. Yaani iwe hii mama shetani yao huyu mtu azidi kutokumuona. Vile anasema akimwangalia naona giza, naye aendelee kuona giza hivyo hivyo, kwa sababu vitu viwili hivi viwili, giza na mwangaza haviwezi ambatana, ni kama maji na mafuta. Lazima giza likiingia, lazima taa ukiwasha giza lipotee. Na lazima pia naye giza likifika mwangaza nao upotee. Kwa hivyo lazima mwangaza wa Mungu ukifika, lazima giza nalo ndio hilo. Unaona? Ndio unaona hawamuoni kwa sababu ya mwangaza wa Mungu jamani. Ndio maana wakimtafuta hawamuoni, itabidi maombi yazidi kuombwa hapa. Huyu afanye nini? Aendelee kuonekana giza hivyo mpaka wasimtafute wakampata. Wasiwachanganye hao wengine vichwa. Wasiwachanganye hao wengine vichwa mpaka itokee vibaya vile unaona Dave ana sense danger, anaona hapa. Mtaniambia. Dave ni mtu mwingine pia huona mbali. Spirit yake kama inamuonesha hivyo, ni tuombe Mungu isije ikatokea hivyo. Kwa sababu Brava akitoka watu watazidi kuumia. Na lakini mwenyewe yuacheka pale, ajui yale anayoyapangiwa. Haya, sasa mwingine ndio huyu Charles huyu ambaye ameshindwa, amechanganyikiwa kula aliko. Anasema ni sasa umeshikwa, mimi nifanyeje? Ni connect. Sasa mtu anakuconnect vipi akiwa yuko ndani na wewe? Ile siku ulivyoona hiyo hela imekunywa maji, gari limfanya ajali, ile ilikuwa ni signal warning ya kukuonesha hizi hela haziwezi kukusaidia na kitu. Ni nani ajui? Hata mtoto mwenyewe yajua. Wale watu ambao hawajui tu Mungu yuko, wale ambao ukiwatajia stori za Mungu wanaona ni kama unaota. Yaani ni kama unaota kabisa. Kuna watu wa hivyo, wale ukiwatajia stori za Mungu wanaona ni kama unaota wewe. Yaani unamwangalia hivyo mpaka unasema wewe kweli, lakini wewe ule mtu hajui kama pumzi zake za bure hizo anapewa ni Mungu anampa. Kwa uhai ule alioko nao, kukula kwake, kutembea kwake ni Mungu huyo, lakini hawaoni hiyo. Sasa huyu Charles akaenda kuchukua hizo hela. Akaona zilikunywa maji tu, hata hazikumsaidia hata kidogo. Tena ndio huyo akarudi huko. Saa hiyo ona, hii ni kambe kuruka maji kukanyaga matope, kuruka mavi kuruka mikojo kukanyaga mavi. Unasema umesimamishwa kazi, unafanya hii mambo kwa kulipizia devo kwa sababu ulianikwa kwa vile ulivyochukua hela. Sasa makosa hii ya devo ilikuwa wapi hapo? Alafu sasa hapa sasa wewe ndio huyo kwenda ingia huko, hata hujamaliza mwezi ndio huyo mkubwa wako anashikwa. Ndio huyo mkubwa ameshikwa, huyo mkubwa wako. Haya, umebaki hapo stranded, hauna vile utakavyofanya. Wengine ndio hao wanaomba chakula, watumie chakula. Wao wanataka kukula na wale walioshikwa mateka kule hawali. Kama huyu mwanamke aliyoko na mimba huyu sasa. Jamani watu wangu. We.